Mtazamaji wa Habari Kwanza, wakati Ikulu Maelezo wakitoa taarifa kuhusiana na Rais Magufuli kuongea na simu na Rais wa China Bwana Xi Jinping. Sasa stori kubwa ikawa ni ofisi ya Rais Magufuli jinsi ilivyopangiliwa, lakini pia namna ambavyo aliweza kuonekana amevaa simple sana akiwa ofisini, ambako watumiaji wa mitandao ya kijamii hawakusita kuacha maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hayo masuala, kama ambavyo kwenye ukurasa wa Twitter wa mtumiaji anaitwa Bajabiri, yeye alisema bwana mzee kapiga shati kali sana la mikono mifupi, mguuni as usual ana raba yake matata ya Adidas, akimaanisha kiatu ambacho mheshimiwa rais ameonekana akikivaa. Lakini pia Msofe Msofe yeye akasema mzee wangu ni mzalendo sana, hana mambo mengi kabisa, ofisi fulani ya kawaida ametupia shati kali fulani hivi, I think mzee anawafanya Eric Bernard kuendelea kupendeza kizalendo kama hivi. Yeye akizungumzia muonekano wa rais kwamba ni simple. Lakini pia kunaye huyu Mr. Rafihu, yeye akasema mzee anatumia deli ya 500,000 ila sisi tunataka tutumie MacBook ya milioni 3. Da, kumbe namba tunajisomesha wenyewe. Yeye akizungumzia kompyuta iliyoko katika ofisi ya Rais Magufuli kama ambavyo inaweza kuonekana hapo. Lakini mwingine ambaye hakusita kuacha maoni yake, yeye ni kupitia ukurasa wa Instagram ambapo anaitwa Jamila Ambrose. Yeye akasema nampenda, yupo simple mno, hana mambo mengi, rais wetu, Mungu ambariki inshallah. Lakini pia mwingine akasema the heavyweight president, hapa kazi tu, hatutaki hutaki ama nchi DRC wana nafasi. Lakini pia Dodoma Furnitures TZ yeye akasema rais wa mfano, akaweka na emoji za moto, gharama ndogo, matokeo makubwa. Yes, hiyo ni story ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ofisi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, ikionekana kujaa mafaili mezani, lakini hakuna mambo mengi, kuna kompyuta tu ya kawaida na yeye mwenyewe akiwa amevaa simple kabisa, huku wadau wakiweka maoni yako. Na wewe mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka maoni yako hapo chini. Umeuona muonekano wa ofisi ya Rais Magufuli, una kipi cha kuongea? Una comments gani? Weka kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, nikukumbushe kufanya hivyo ili kwa kwanza kupata habari zetu. Cha chao.